Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendo kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti nilionalo mezani hapa kubwa. Katika kurasa za mbele wanaambia uteuzi wa Kabudi na Lukuvi wazua jambo. Rais Samia Suluhu Hassan atoa hotuba ya dakika 3 Wizara ya Maliasili na Utalii, mfupa mgumu, habari kwa ukurasa wa pili. Baba yake Lamala chomwa kisu, habari kwa ukurasa wa 21. Profesa Janabi kula milo mingi ni hatari kiafya, habari kwa ukurasa wa 7. Watumiaji wa Facebook, WhatsApp na Insta kulipwa, habari kwa ukurasa wa 4. Mwananchi wenyewe kurasa za mbele wanatuambia ofisa wa polisi atajwa kumvunja mguu mtuhumiwa, habari kwa ukurasa wa 4. Vipimo 10 vya wanaume anapaswa kuzingatia, habari kwa ukurasa wa 4. Nyuma ya pazia uteuzi wa Samia, habari kwa ukurasa wa 3. Kinyang'anyiro serikali za mitaa Novemba 27, habari kwa ukurasa wa 12. Taifa Huru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, habari kwa ukurasa wa 4. Ni katika taarifa ya serikali za mitaa uchaguzi unaoenda kufanyika saizi. Chadema watoa kauli huko kwamba tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 vikiungana vyama vyote vya siasa, kwamba vikiwa bado vinasema lengo lao liko pale pale. Habari yao iko ukurasa wa 3. Tundu Lissu akubali milioni 5.5 za Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Samia atua Zimbabwe, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Huru katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yajifua kuikabili Vitalo ya Burundi Chamanzi, kesho ni Azam Complex saa 10 kamili jioni, habari iko ukurasa wa 21. McTominay Napoli wataka kuibomoa Manchester United. Ni kiungo wa Manchester United wa McTominay akinukia kuelekea katika klabu ya Napoli. Simba Sports Club KMC wamalizana kwa Awesu, sasa ni mnyama, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mchezaji aliyekuwa anang'ang'aniwa na KMC wakidai Simba Sports Club hawajakamilisha usajili wa kiungo fundi Awesu Awesu, sasa kutua Simba Sports Club rasmi na kuanza kukanyaga dimba hilo. Uelekeo wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan mwenyekiti mpya asasi ya siasa ulinzi usalama SADC, habari kwa ukurasa wa 4. Uchaguzi serikali za mitaa Novemba 27, Doto Biteko mawaziri nishati Afrika Mashariki wakutana Uganda, habari kwa ukurasa wa 4. Awaapisha mawaziri viongozi aliowateua, awapa neno awatega, habari kwa ukurasa wa 3. Uelekeo katika michezo na burudani, Real Madrid wataa Super Cup wahamasishwa na Camavinga, habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC Bitegeko ni mchezaji wetu halali, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yajibu mapigo ya Vitalo. Pacome ni mwendo wa soka na burudani, ni Pacome Zouzoua fundi wa mpira wa Dar es Salaam Yanga Afrika ndio akionekana katika habari picha. Ayubu Lakred kumpisha Ateba Simba Sports Club, wana Simba wakubali yaishe kwa Awesu Awesu, habari kwa ukurasa wa 21. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia Suluhu Hassan aapisha aliyowateua afichua siri ya mabadiliko, habari kwa ukurasa wa 4. TRA yatekeleza agizo la Rais Samia ukusanyaji kodi halali, habari kwa ukurasa wa 4. Kizimbani akidaiwa kubaka kulawiti mwanafunzi, habari kwa ukurasa wa 2. Kipenga uchaguzi serikali za mitaa nchini chapulizwa, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, pazia ligi kuu ya NBC kufungwa rasmi leo, Pamba Jiji Prison hapatoshi CCM Kirumba. Ni klabu ya Pamba ya jijini Mwanza leo inarusha karata yake ya kwanza katika kuelekea kulitafuta ubingwa wa NBC Premier League. Pamba Jiji Leo wanaluka katika dimba lao la CCM Kirumba kwenda kumkabili wanajeshi hao wa Prison. Viingilio Dar es Salaam Yanga Afrika Vitalo hadharani, habari iko kurasa wa 22. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wanatuambia what Samia cabinet shake-up means for legal health sector. The news is on page 3. Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia kazi imeanza Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika, kila mtu kivyake. Ngoma ngumu England Manchester United kuhamasisha, habari iko kurasa wa 22. Tanzania Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia atoa neno upanguaji wa mawaziri, habari iko kurasa wa pili. Kipenga kampeni uchaguzi serikali za mitaa Novemba 20, habari iko kurasa wa 4. Tanzania Leo katika michezo na burudani, Simba Queen yaanza kuwinda FAD huko Somalia. Kuziona Vitalo Dar es Salaam Yanga Afrika ni buku tu, habari iko ukurasa wa 4. Kazi ipo Fadu hapa dunia mechi ya kwanza, habari iko ukurasa wa 22. Nipashe katika michezo na burudani, Mbappe nimeanza rasmi kazi Real Madrid. Ni mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa aliyejiunga na klabu ya Real Madrid akitokea PSG. Mbappe anasema ameanza kazi katika klabu yake ya Real Madrid baada ya kufunga goli katika Super Cup. Simba Sports Club mawindoni bala Yanga Afrika, vigogo hao watamba wako vizuri golini ingawa wanahitaji. Habari iko kurasa wa 4. Pamba Jiji Prison kufungua ligi kuu, habari iko kurasa wa 22. Wamachinga wenyewe katika kurasa za michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yatangaza mafanikio BBC, habari iko kurasa wa 4. Simba Sports Club kijiwe kamili wataka Simba Sports Club wa kusimama imara, habari iko kurasa wa 22. Prison Pamba Jiji hapatoshi katika dimba la CCM Kirumba. Singida yafuata Kengodi Kibabe, habari iko kurasa wa 4. Simba KMC wateta, habari iko kurasa wa 22, na akionekana hapo fundi wa mpira Awesu Awesu akipiga mati. Wa machinga katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia uchaguzi serikali za mitaa kufanyika Novemba 27, habari iko kurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan mabadiliko ni ya kawaida, habari iko kurasa wa 4. Ulega zindua rasmi shughuli za uvuvi ziwa Tanganyika, habari iko kurasa wa 3. TMX tumeanza maandalizi msimu wa korosho 2024 2025, habari kurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM yachangia Lissu milioni 5 kutengeneza gari lake, habari iko kurasa wa 11. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia awasili Zimbabwe kushiriki mkutano wa 44 wa SADC, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri mkuu atembelea kiwanda cha dawa nazo za mmea Cuba, habari kwa ukurasa wa 11. Kumekucha uchaguzi serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Ulega azindua zoezi la uvuvi ziwa Tanganyika, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, mwanahabari wanatuambia mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika wataka magoli mengi kwa Vitalo, habari kwa ukurasa wa 22. Onana apewa asante Simba Sports Club atimkia Al Hilal Benghazi, habari kwa ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 16 mwezi wa 8 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa, kuna neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena.